Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Jina langu ni Geoffrey Echakara na karibu katika uwanda wa lugha na fasihi. Na leo hii katika kipindi hiki cha leo nimekuandalia makala mazuri kuhusu fasihi sehemu ya A, na katika sehemu hii maana ya fasihi. Je, fasihi ni nini? Ni tungo zinazotumia lugha na ishara kwa njia ya kipekee kuwasilisha ujumbe kwa jamii, yaani msomaji au msikilizaji. Ni tungo zinazotumia lugha na ishara kwa njia ya kipekee kuwasilisha ujumbe kwa jamii, yaani msomaji na msikilizaji. Fasihi wakati mwingine pia inaweza fasiriwa kama kioo cha jamii. Ufasiri huo unakubalika pia. Na tuangazie basi tanzu za fasihi. Tanzu pia huitwa matawi ya fasihi. Fasihi huwa na tanzu mbili. Tanzu hizi ni fasihi simulizi, fasihi simulizi na fasihi andishi. Fasihi andishi. Kwa hivyo tanzu za fasihi ni mbili, fasihi simulizi na fasihi andishi. Tuangazie basi maana ya fasihi simulizi. Fasihi simulizi ni nini? Ni utanzu wa fasihi ambao hujumuisha tungo zinazowasilishwa moja kwa moja kupitia maneno ya mdomo, matendo ama ishara. Fasihi simulizi ni utanzu wa fasihi ambao hujumuisha tungo zinazowasilishwa moja kwa moja kupitia maneno ya mdomo, matendo ama ishara. Tungo hizi za fasihi simulizi zimekuwepo tangu zamani. Kazi hizi zimekuwepo tangu jadi, enzi za mababu zetu. Mwanafunzi mpenzi na msikilizaji na mtazamaji wa makala haya, hebu na tujifunze mifano ya fasihi simulizi, yaani mifano ya tungo za fasihi simulizi. Kwanza tuna hadithi, pili semi, aidha tuna ushairi simulizi, hali kadhalika tuna maigizo, mazungumzo na ngomezi. Mwanafunzi, mwalimu na mpenzi ashiki wa Kiswahili, tunaweza rudia kusoma mifano hii kwa pamoja. Tusome hadithi, semi, ushairi simulizi, maigizo, mazungumzo na ngomezi. Tujishughulishe na sifa za fasihi simulizi. Sifa za fasihi simulizi. Fasihi simulizi huwa na sifa zifuatazo. Kwanza, huhifadhiwa akilini au bongoni mwa msimulizi. Huhifadhiwa akilini au bongoni mwa msimulizi. Sifa ya pili, huwa ni mali ya jamii nzima. Huwa ni mali ya jamii nzima. Hakuna mtu yeyote awezaye kudai kuwa ni mali yake. Tatu, Fasihi simulizi huwasilishwa wakati na mahali maalum. Huwasilishwa wakati na mahali maalum. Nne, huweza kuhusisha maleba, yaani mavazi maalum, kwani hufanyika jukwaani. Huweza kuhusisha maleba, kwani hufanyika jukwaani. Sifa nyingine, huwasilishwa kwa njia ya mdomo na matendo. Fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya mdomo na matendo. Wahusika walikuwa wachache. Wahusika katika fasihi simulizi walikuwa wachache, hawakuwa wengi kama ilivyo sasa katika kazi za fasihi andishi. Kwa hivyo ninazungumzia swala linalohusu wahusika. Wahusika walikuwa wachache katika kazi za fasihi simulizi. Fasihi simulizi imekuwepo muda mrefu hata kabla ya binadamu kujua kusoma na kuandika. Fasihi simulizi imekuwepo muda mrefu hata kabla binadamu hajajua kusoma na kuandika. Mara nyingi fasihi simulizi huwa na wahusika ambao walikuwa wanyama, ndege, wadudu na hata binadamu. Mara nyingi wahusika walikuwa wanyama, ndege, wadudu na hata binadamu. Mwisho, uwasilishaji wake uliathiriwa na hadhira moja kwa moja. Uwasilishaji wake uliathiriwa na hadhira moja kwa moja, kwa kuwa hadhira ilikuwa hai. Kwa hivyo uwasilishaji uliathiriwa na hadhira moja kwa moja. Mwanafunzi, nimekuandalia zoezi hapo chini. Hebu jaribu kuyajibu maswali haya. Kwanza, swali linasema tambua maana ya fasihi. Tambua maana ya fasihi. Swali la pili, tambua tanzu mbili za fasihi. Tambua tanzu mbili za fasihi. Tatu, tambua tungo za fasihi simulizi. Tambua tungo za fasihi simulizi. Swali la mwisho, tambua sifa nne bainifu za fasihi simulizi. Tambua sifa nne za fasihi simulizi. Mwisho wa makala haya. Tunaweza wasiliana kupitia barua pepe kwa anwani geoffreyechakara@gmail.com. Tafadhali waweza nifaa zaidi kwa kujisajili, yani subscribe, kwa kupenda makala haya, kulike kwa lugha ya King'eng'e, na waweza pia sambaza kipindi hiki kwa kubofya alama ya share kwa lugha ya Kiingereza, na mwisho unaweza kigusa kijikengele kilichopo mkono wako wa kulia pale pambizoni ili usipitwe na makala yoyote kutoka kwangu. Nitakuwa ninapakia makala kadha wa kadha Katika mtandao huu huu wa YouTube. Kwa hivyo itakuwa jambo la busara mno endapo utakibofya kikengele kile ambacho kinapatikana kule pambizoni mkono wako wa kulia ili usipitwe na uhondo huu. Kwa heri, tuonane wakati mwingine.